E bwana, leo TUKO live na Juma Lokole na tutaenda kuzungumza mambo mengi sana ambayo kwa namna moja au nyingine ulikuwa yafahamu kuhusiana na Juma Lokole. Kwanza tutaenda kuzungumzia kuhusiana na sakata ambalo kwa sasa hivi linaonekana kutrend na kuzungumziwa sana mitandaoni kuhusiana na issue nzima ya Wema Sepetu kurudiana na Diamond. Vile vile tutaenda kuangalia kwamba ni kweli kabisa kwamba Aunty Ezekiel pamoja na mpenzi wake ambaye ni Mose Iyobo wameweza kuachana, na je, Kusa ndo sababu au inakuwaje? Kwa sababu wanadai kwamba Aunty Ezekiel yupo na Kusa, au sio? Vile vile Juma Lokole ataenda kutueleza kuhusiana na zile picha ambazo zinaonekana kusambaa sana mitandaoni ambazo zinamuonesha yupo yeye akiwa na boxer, au sio? Kwa hiyo design kama watu wakaanza kujiuliza kwamba da, imekuwaje tena Juma Lokole design kama anapiga picha ambazo zinamuonesha yupo kwenye boxer alafu anasambaza kwenye mitandao ya kijamii. Haya mambo inakuwaje kwaje tena? So unajua zile. Kwa hiyo Juma Lokole kila kitu ataenda kutuweka wazi. Kwanza mambo vipi Juma Lokole?
Poa, ni aje?
E bwana, safi kabisa bwana, mzima. Naona hupo kwenye maski bwana.
Alhamdulillah, si wewe.
Nitakupigia.
Hiki kinaitwa kitenge.
Hivi kumbe hata vitenge vinaruhusiwa kwenye hii corona eh? Yaani kuvaa kama maski, kwa sababu naona pia kuna watu wengine wanavaa vitenge bwana. Hivi vitenge vinaruhusiwa eh?
E bwana, viko sawa kwa sababu kinatakiwa kitu kizito, kisiwe chepesi, kwamba hata ukifanya hii bwana, hata ukipuliza hivi hewa haitoki. Yaani kitenge kinatakiwa kiwe kizito, sio chandarua.
E bwana, naambie bwana, uko wapi? Kwa sababu naona kama uko kwenye gari hivi. Uko wapi?
Alhamdulillah, niko maeneo ya Sinza, naelekea Kurasini.
Ah, okay. Sasa Juma, hebu tudokezee kidogo bwana. Kwanza huwa unajikingaje na corona? Si unajua tena kidogo hili janga ni la kidunia na tunajua kwamba wewe sasa hivi tunakuona unazunguka zunguka bwana. Hebu tuambie kwa ufupi kabla tujaingia kwenye mada kamili, kwa sababu unaona kuna watu wanataka kujua mambo mengi sana kama ambavyo tunajua kabisa kwamba wewe ni mzee wa mitandaoni na wewe pia ni mwanafamilia wa WCB. Kwa hiyo kuna watu ambao wanahitaji kujua vitu vingi sana, lakini kabla tujafika huko, nadhani leo utatuambia kila kitu. Tuambie kwanza unajikingaje kwanza na corona, kwa sababu corona imekuwa ni janga la kidunia na kama tunavyojua. Kwa hiyo tuambie kwa ufupi tu, kwa ufupi.
Kwanza nimepunguza safari ambazo hazina maana kwangu. Pia nimepiga stop marafiki wote wakuja kunijazia jazia mchanga nyumbani kwangu. Watu sasa hivi dunia imeharibika, dunia imebadilika, mambo yamekuwa ndivyo sivyo. Kwa hiyo katika hali ya kujikinga zaidi ni heri kupunguza nini, amini wanasema si ndugu, si marafiki, si jamaa, bora kuone mbaya, lakini kiafya zaidi uokoe maisha yako. Mimi najikinga muda wote, natembea na mzigo huu hapa, upo full gado. Pia kingine nina sasa wapi gloves? Ah, ndio kuna mbu. Nina gloves humu ndani, nikishuka tu natia gloves. Ehe, namna hiyo maneno hayo. Basi alhamdulillah, pia naenda nashuka sehemu ambayo natakiwa kushuka, sio nashuka naenda kukaa kupiga story. Hapana, nimefuta hiyo huduma.
E bwana Juma, mimi katika pitapita zangu kule kwenye mitandao ya kijamii nikawa nimekutana na picha bwana. Zile picha kidogo nikaona zimezua gumzo, nikaangalia kwa makini nikagundua ni wewe. Sasa nikaanza kujiuliza imekuwaje tena bwana Juma tena na posti picha kama hizi kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu zilikuwa zinaonyesha umevaa boxer alafu upo maeneo ya nyumbani. Sasa design kama watu pale wakaanza kukudisi na nini, si unajua tena wewe ni mtu maarufu bwana, kwa hiyo kuna watu wengi nyuma ya kamera wanakufuatilia. Sasa hebu tuelezee japo kwa ufupi, hivi zile picha ambazo umezipiga na ukaziposti ni kwamba ni wewe kabisa ulitegemea kufanya hicho kitu au ni kwamba zimevuja kwa bahati mbaya? Na kwa nini umepiga picha kama zile Juma Lokole?
Mimi nafanya kile kitu ambacho najisikia kufanya, alafu pale ilikuwa ni weekend. Unajua hii stay home challenge, Muda mwingi natumia niwe nyumbani kwangu nafanya usafi. So nimeamua kujipostisha picha, sio kwa ubaya, nilikuwa nafanya usafi, nimeposti mwenyewe. Kwa yote unayoona watu wamechukua huko
Ndio picha na boxer.
kuwashawishi katika yeah, si nguo boxer au boxer mnachukulia ni nini? Ni nguo. Boxer ni nguo. Sema walimwengu mnapenda kuchukulia tofauti, ile ni nguo. Sijapiga utupu, nipo nyumbani kwangu nafanya usafi.
Sasa brother Juma, nani ambaye alikupiga ile picha? Kwa sababu tunajua kabisa kwamba wewe bro hauna mke, au sio? Na mke wako kutokana na skendo skendo ambazo zilikuwa zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii, lakini vile vile wewe pia uliwahi kuzungumza kwamba mwaka huu mwezi wa 4 mtaenda kufunga ndoa na mke wako, lakini sasa hivi manake kutokana na hili janga la corona, najua kabisa kwamba wewe hauko na mke wako nyumbani. So nani alikupiga zile picha? Kwa sababu kidogo ni utata utata hapo ambao unaendelea. Hebu tueleweshe bwana wananzengo, au sio?
Dada yangu wa kazi, sio faragha, ile ni kawaida tu. Wewe uendaji beach dini?
Kwa hiyo sasa Juma, hizo picha kidogo hazijakukosti kwa sababu tunajua kabisa kwamba kila mmoja waga na watu ambao anawaheshimu, au sio? Yani hataki vitu fulani labda vya faragha viweze kuonekana kwa hao watu na nini, si unajua zile kama ambavyo tunajua kabisa kwamba wewe una mchumba kwa hiyo wale wazazi maybe hawataki kuona vitu kama hivyo, kwa hiyo haijakukosti maybe kwa namna moja au nyingine, ijapokuwa tunajua kabisa kwamba wewe ni mbea, unafanya hizo kazi na nini, so umeshazoea mitandao ya kijamii, kwa hata kama wazungumze vipi kwako haitakuwa kesi, lakini nazungumzia kuhusiana na wale watu ambao kidogo mnaheshimiana, au sio, kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo haijakukosti kwa namna yoyote ile kuhusiana na hizo picha kuvuja mitandaoni.
Kwangu mimi watu wote ambao nasema, ndio maana pale kwenye bio yangu nimejitahidi kuweka wazi akili ya Juma, watu wengi wanaifahamu, na ile picha sio mbaya kusema mbaya kutisha, kwa sababu nipo mazingira ya nyumbani kwangu nafanya usafi, nilikuwa namsaidia dada wa kazi, na ile picha kanipiga dada wa kazi. Kwa mtu ambaye unasema namheshimu wewe, ukiona mimi nakukera, basi kwenye bio yangu unaruhusiwa kutoka. Labda ile sio kila mtu binadamu hatuwezi kumfurahisha, huwezi kumfurahisha kila mtu ukamfurahisha, no. Kwa hiyo ukiona kama ile picha mbaya, labda kile ninachokiposti ni kibaya, unaweza kuniblock ama kuniunfollow, lakini kwa ile picha haina ubaya yoyote dini.
E bwana Juma, tunaona sasa hivi vijana wetu bwana wanasainiwa katika record label kubwa kubwa, namaanisha wale vijana ambao ni chipukizi au wasanii ambao ni wachanga kabisa ambao wanaanza mziki, au sio? Na tumeona sasa hivi WCB imesaini msanii mpya ambaye ni Zuchu, mtoto wa kike kabisa pale, na tumeona pia Konde Music Worldwide ambayo iko chini ya Harmonize naye pia amesaini msanii mpya Ibra, lakini vile vile tumeona kule kwa Alikiba amemsaini msanii mpya ambaye pia ni Tommy Flavour. Sasa kidogo tunaona nguvu ya promotion ambayo anapewa Zuchu ni kubwa sana, yaani Diamond anatumia nguvu kubwa sana kumpromoti Zuchu, au sio? Kwa nini unahisi kwamba Diamond au kwa nini yani Diamond anatumia nguvu nyingi sana kumpromoti Zuchu tofauti na wasanii hao wengine hawa, kama ambavyo ilivyo kwa Konde Boy kumpromoti huyu msanii wake Ibra, vile vile Alikiba kumpromoti Tommy Flavour. Kwa nini Diamond anaonekana anatumia nguvu nyingi sana?
Msanii anatakiwa apromotiwe vizuri. Kwanza nini maana ya brand? Brand unatengeneza kitu kizuri, jamii ione kile kitu ambacho unafanya. Unapomchukua msanii awe chipukizi underground ama star katika brand yako, ina maana it means kwamba unatengeneza kitu, yani unataka kuingiza pesa, umenielewa?
Ndio.
Hakuna mtu anayekubali kutoa pesa pasipo kuingiza pesa. No, never. Hiyo haipo. Kwa hiyo unapomchukua msanii kumsaini katika lebo yako, record label yako, basi ujue kuna kitu ambacho unatarajia kukipata. Umeelewa?
Okay.
Yes, unatarajia kukipata vizuri. Sasa msanii na feli kwa sababu promotion, wabaili wa pesa, wabaili wa kutoa mpunga. Toa mpunga, mfanyie msanii promotion.
Wewe huwezi kufanya unamtambulisha msanii leo, eh? Leo umemtambulisha msanii mpya, baada ya siku 2 ngoma haijaenda vizuri, wewe mwenyewe msanii pia unatamani tena kutoa nyimbo, unatoa tena nyimbo, una haya, kuna nini msanii anapromotika vipi hapa? Subiri kwanza mfanyie promotion, jamii mjue yule msanii, alafu and then wewe baadaye utakuja, watu wewe washakujua. Umeona, hapo ndio watu wanachoshindwa kujua maana ya brand. Msanii anatakiwa kubrandiwa kwanza. Kama umeamua kusaini msanii, basi msaini msanii, mbrandi kwanza, watu tumuone, tumpokee, tuangalie mikogo yake, manjonjo yake. Toa pesa kwa msanii. Msanii anatakiwa aishi vizuri, msanii anatakiwa awe na gari nzuri, msanii ndio maana ya brand, kwamba mpaka umemsajili ina maana wewe una pesa ya kummiliki. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo tusikurupuke, mradi fulani kafanya na wewe unafanya. Mpromoti msanii awe na gari nzuri, hakikisha msanii wako anakula vizuri. Je, akienda kwenye interview maswali anayojibu atoki nje ya mada?
Ndio.
Management inamsimamia vipi? Msanii anasainiwa kwenye record label, anaulizwa swali na waandishi wa habari, vipi, una mpango? Kwa hiyo acheni Diamond atumie nguvu kama anavyosema, atumie nguvu nyingi kumpromote ZUCHU. Ni wakati wa ZUCHU, kwa sababu hata hao wengine pia walipromotiwa hivyo kama ZUCHU alivyopromotiwa, na tunaona matunda ya ZUCHU, tunaona akashaanza kupata ubalozi wa Pepsi na vitu kama hivyo, kwa sababu ya nguvu na mziki wake. Ni fundi wa mziki, na WCB ni record label, wana akili timamu, hawakurupuki, hawaendeshwi na mitandao ya kijamii, kwa sababu wengine wanaangalia Instagram, msanii ni Instagram, msanii sio Instagram.
Ndio.
Jamani, sisi mashabiki wanafiki. Kwa hiyo wasipoteze muda wao mwingi. Ukikaa uongozi, ukikaa maisha yao yakiwa leo asubuhi fulani kaposti kitu gani, hiyo ndio shida. Je, waza msanii huyu nilomsaini ataingiza kiasi gani baadaye, hii rangu itarudi na kuongezeka? Ndio mwisho wa siku mnasainisha watoto za watu mikataba, end of the day wakivunja mikataba mnaanza maneno. Mwisho wa siku safari inakuwa ndefu huko mbele ya safari.
Okay, kwa hiyo Juma Lokole una maana gani kwamba wasanii wengine hawajajipanga au inakuwaje hapo? Hebu tueleweshe vizuri bwana.
Usikurupuke. Kama wewe msanii mwenyewe bado unahitaji promotion na wananchi wakupokee, usikurupuke kuwasaini watoto za watu, waache, wape, waeke kozi kwanza, waweke kozi, wafundishe mwanamuziki anatakiwa kuwa vipi. Mwanamuziki utakiwi leo asubuhi muonekana baa hii, kesho muonekana kiduka hiki, kesho kutwa unaenda kupiga simu unaombaomba hela kwa mapedeje, unaharibu brand. Mwanamuziki unapiga picha mbaya, mwanamuziki wewe umesainiwa record label fulani, hueleweki. Kwa hiyo wakae chini, wamtengeneze msanii kwanza,
Haya.